Hii fertilizer aliwekelewa ati ameleta fertilizer ya wizi, hakuhusika. Fertilizer ilikuwa inanunuliwa kutoka State House na rais na head of public service anaitwa Felix Koskei. Hakuna pahali Linturi alihusika, lakini signature yake inatumika na si yeye anaweka, inawekewa tuko kwa maofisi. Unasikia? Siku fertilizer imepatikana mbaya na mwenye kuuza hiyo fertilizer ni Muhindi anaitwa Devki, ambaye ni rafiki ya rais, ambaye ndio wanafanya na yeye biashara ya affordable housing. Wakajaribu kuletea Linturi shida. Saa ile Wakenya walileta kelele sana, wakaona wajinawa mikono na Mithika Linturi. Huyu mtu amepewa kazi ya waziri hapa juzi. Huyu mbunge alikuwa ya Mbeere North, anaitwa sijui nani, ndiye alipewa kazi ya kuokota signature ya kufukuza Linturi.
Geoffrey Ruku.
Mimi nikamuita, kamuuliza, wewe Ruku, wewe ni mtoto ya hapa Mbeere, huyu Linturi ni mtoto wetu ya hapa Meru, imekuwaje wewe ndio unachukua signature ya kufukuza Mithika Linturi? Akaniambia Linturi ni mwizi, ameiba fertilizer. Nikamketisha chini, nikamwambia Linturi hahusiki, mwenye mambo ya fertilizer ni Rais William Ruto na Felix Koskei. Huyu mtoto wetu anataka kuuliwa bure, akuwe sacrificial lamb. Please wachana na hiyo maneno. Unasikia? Ruku akaniambia okay, mimi akatoa list, alikuwa na 82 names akanipatia. Nikaangalia. Akaniambia mimi nimesikia, unless nipewe amri nyingine, yeah? Hiyo maneno nimewachana naye. Sasa mwenye nani naweza kutoa amri nyingine kuliko mimi? Si ni rais? Nikaweka yeye kwa ndege. Tukatembea na yeye pahali tulikuwa tunaenda na rais. Tulipotoka tukaenda State House na yeye. Tukakula lunch na rais. Akamwambia rais, huyu Ruku huyu ndio anatatiza waziri wetu Linturi, na ndio anachukua masignature ya kufukuza waziri wetu, na huyu waziri hana makosa. Rais anajifanya ni yeye, ni huyu anafanya, wewe Ruku, sitaki hiyo maneno. Haya, asema wewe Riggy G, sasa ni sawa, niwachie hii mtu ninyoroshe yeye. Mimi nikatoka nikaenda. Ruku akaenda akaitwa akaongea na rais. Ruku alikuja kunitafuta. Akatoa pesa kibunda $40,000. Akaniambia ndio hii nimepatiwa na rais, nimeambiwa niendelee kuchukua signature ya kufukuza Linturi. Nikaita Linturi. Nikamwambia rais ndio mwenye kutumana signature utole. Linturi anasema how? Si huyu William Ruto amelala kwangu maua, anaweza kunifanyia hivi? Nikamwambia iko namna hiyo. So siku ile ilienda ikashindikana. Na ni mzuri nieleze. Linturi akaokolewa pale bunge. So asubuhi moja rais tukiwa hapo kwake akaniambia, huyu Linturi sasa ile mambo yake si imeisha. Sasa mwambie afanye kazi, na wewe usikuje tena kusema ati mimi napiga Linturi. Mimi siwezi piga Linturi, mimi ni Mkristo.